Okay, leo baba Fei ameitisha kikao pale nyumbani kwake, yeye pamoja na familia yake. Lakini katika ile familia inavyoingia ndani, nyuma yake alikuwepo Aus. Aus aliambiwa karibu, njoo na mazungumzo na wewe kijana wangu. Aus akajaribu kumsikiliza baba anataka kusema nini. Baba akamwambia nataka umuoe mwanangu ndani ya siku hizi mbili. Jambo lile lilimfurahisha sana sana Aus. Akamwambia sasa mimi nishajipanga baba, nimekuja na pete ya kumvisha binti yako. Kama uko serious mwanangu, hebu jaribu kufanya hilo tukio unalofanya mbele yangu. Jamaa Aus hakutaka kurembesha muda, alimtwika bibie pete kidoleni mwake. Pete ikawa inavishwa taratibu na mshikaji Aus. Bibie Fei aliona ni kama mazinga ombwe. Alishukuru familia pamoja na baba mtu, kisha akaamua kusepa zake. Ila bibie alibaki anaitazama ile pete pale kidoleni mwake, nayo familia ikimwangalia. Lakini bibie Fei hakutaka kuongea sana, akaamua ajiondoke zake. Baba mtu aliketi kwenye kiti na kusema hatimaye nimeweza kulifanikisha jambo langu. Huyu Tamir naye amepata ujumbe kwamba yeye ameachwa, kwamba demu wake hamtaki tena. Akijaribu kupiga simu zake hashiki. Huyu bibie alikuwa analia huko chumbani kwake. Baba mtu akamwambia una shida gani? Kwa nini unalia eh? Ni nini hakipo sawa Fei? Unashindwa kuonielewa kwa nini babako anachotaka kuzungumza? Kwani Fei una shida gani mwanangu? Au unataka hili jambo ninalofanya hapo Ali alifahamu? Tumwambie Alia, si ndivyo? Huyu bibi alivyosikia kwamba Ali anataka kujuza hii taarifa, alimuomba sana babake kwamba chonde chonde baba usimwambie Alia. Naye huyu mama alimwambia tafadhali usimwambie Alia. Unamjua fika Alia ni mkorofi. Akamwambia basi kama unataka nisimwambie, fuateni kile ninachokitaka mimi. Kisha baba mtu akaondoka. Hawa wawili wakabaki tu wanakumbatiana, ila bibie machozi akiwa anazidi kumbubujika.